Sawa. Habari za mchana, waandishi wa habari, karibuni sana katika mkutano wetu wa kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2023, Tanzania wakiwa ni wenyeji dhidi ya Niger, mchezo ambao utachezwa kesho saa 10 jioni hapa Benjamin Mkapa. Tunaye kocha msaidizi wa Taifa Hemedi Morocco akiwa ameongozana na Himid Mao, mchezaji wa Taifa Stars. Wako hapa kwa ajili yetu wakitueleza kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach Morocco, karibu sana. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kusikia kiufundi kutoka kwenu kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho.
Okay, asante sana sir. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuruni nyote kuweza kuwepo hapa.
Sogeza mic.
Kuweza kuwepo hapa. Pia nijaribu ku apologize, tumejaribu kuchelewa kulingana na matatizo ambayo hayakuwa katika uwezo wetu, sio yako nje ya uwezo wetu. Yes, kama tulivyotangulia kusema hapa kwamba tuna mchezo wetu muhimu sana kesho na Niger. Ni mchezo ambao kwa ufupi unahitaji matokeo ili safari yetu ya kwenda AFCON iweze kukaa sawa. Tunaheshimu Niger, ni timu moja nzuri, tujaribu kuwafuatilia mechi zao ambazo wamecheza. Tunaheshimu, lakini naamini kwamba tuko vizuri, maana kwamba tunajaribu kutrain, tunajaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi yetu mbili za mwisho hapa, especially na Uganda katika mechi ambayo tumecheza hapa. Kuna matatizo yametokezea, tumejaribu kuyarekebisha, lakini kuna vile vizuri ambavyo tumejaribu kuvifanya, tumejaribu kuviendeleza. Kwa hivyo naamini kwamba tuko vizuri kwa asilimia karibu 90, na naamini kwamba tutapata matokeo inshallah katika mchezo wetu wa kesho. Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kulingana na performance yake. Nafikiri Aisha, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi, na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo. Yes, naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika hiyo page nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training tumejaribu kuifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho. Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training inaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho. Okay, mimi nafikiri tuna nafasi ya kila mchezaji Mtanzania ambaye popote alipo deserve kucheza national team as long as performance yake iko vizuri, na wala hatujabahatisha, tumejaribu kufuatilia since baada ya kumaliza mechi na Uganda, follow up wachezaji wote ambao wanacheza nje na ndani kwa performance yao, na tuliowachagua tunaamini wanaweza kutuwakilisha na kuondosha kile ambacho tunakihitaji au kupata kile ambacho tunakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo to be honest, tuna imani nao na that's why wako kwenye national team kwa sasa.
Coach, kwanza ningependa kufahamu hali ya kikosi kwa wachezaji ambao wako kambini mpaka sasa, lakini kama kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye mechi ya kesho kutokana na sababu yoyote kwa siku hizi ambazo wapo kambini.
Okay, tuna kikosi cha wachezaji 30 mpaka sasa hivi na wote wako vizuri, wanaendelea na training, isipokuwa mchezaji mmoja nafikiri Daudi Loti ambaye amepata injury since amekuja pale bado hajaweza kutrain na sisi. Kwa hivyo the rest wako vizuri na kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza. Tuna section ya mwisho ya leo ya training jioni. After that tutaweza kujua kila, lakini kila mmoja iko ngumu kwetu sisi, kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kocha Morocco, kesho tunaenda kucheza kwenye mechi ambayo tunahitaji sana matokeo ili tutengeneze matumaini makubwa zaidi. Ukiangalia Algeria tayari wao wamesha qualify, watu ambao tunapambana nao ni Uganda, na kwenye mchezo wao wa mwisho walitufunga. Tuna mechi dhidi ya Niger ambao tulitoka nao sare pia. Inaonekana mara nyingi tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ambazo zinazohitaji ushindi Tumekuwa tunashindwa ku maintain ile pressure. Ni nini kinapelekea? Ni kwamba wachezaji wanakuwa na wao wako overconfidence ama hawanashindwa kuhimili mazingira haya ya pressure, licha ya kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu?
Okay. Of course ni mechi ambayo inahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wanaweza kwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri na nafikiri hicho kitu kitaondoka.